Salale mambo na mambo yamezidi kuchemka upande wa Mombasa ambapo mwanamume mmoja aliweza kufumaniwa akiwa analala na mwanamume mwenzake, yani shoga. Mwanamume huyu ajulikanaye kama jina lake limefichwa, imeweza kusemekana aliwekewa mtego huu na bibi yake. Hii ni baada ya kukaa na bibi yake miaka 4 bila kumpatia mtoto. Bibi yake ameweza kutoa malalamishi akisema mume wake amekuwa akimdanganya na baadaye kumbe alikuwa shoga. Alipoenda kwa mganga ndipo chuma chake kiliweza kupatikana. Mwanamke huyu anasema aliweza kukaa na mwanaume yule ambapo alikuwa kwenye kitanda hapendi, hapitishi sekunde manyasi unyasi dakika hata mbili. Mwanamke yule alipochoka ndipo aliamua kwenda kwa mganga na kuweza kujua chanzo cha bwana yake kuweza kuwa hapendezwi naye kitandani. Na hapo ndipo dawa za mganga wake ziliweza kufanya kazi. Walifumaniwa Mombasa Mtwapa wakiwa na kijana, ambapo iliweza kuanikwa waziwazi mchana mbele ya watu, mbele ya umma. Picha ile ni picha ambayo inasitikiza zaidi na inaumiza zaidi. Tena picha ya aibu sana sana kwenye jamii. Hizi ndo video ambazo ziliweza kutufikia huku kwenye Chosen Boy KE, za kusitikiza zaidi na zaidi. Na acha tumsikie mwanamke yule akiweza kutoa malalamishi yake, akiweza kuambia wananchi ama akiweza kusema shida zake kwenye rais.
Kazi Warabuni tulipokuja akanioa. Lakini tunakaa miezi 4 hanidari. Akilala na mimi dakika 2 dakika 3. Nikimuuliza mbona ufanya hivi? Yanaambia mwanamume aliyokamilika hawezi kulala na mwanamke masaa mengi. Kama unapenda mwanamke wako dakika kidogo inatimia. Miaka 4 sishiki mimba. Unaona? Miaka 4 sifanyi nini? Sishiki mimba. Nilipokuja kwa mganga ndo akaniambia nina vitu nimeona kuhusu bwanako.
Ni kisa chenye aibu zaidi na zaidi. Huku ukilinganisha mkewe anaweza kusema amekaa zaidi ya miaka 4 na bwana yule. Ana aibu kubwa kwenye umati, pia ni aibu kubwa kwenye jamii. Ukiangalia ni watu ambao ni watu wazima. Ni video ambazo ziliweza kustua sana kule upande wa Mombasa Mtwapa, ambapo ni kisa ambacho kimeweza kuenda kwenye social media zaidi na watu kuweza kutoa maoni mbalimbali. Ukilinganisha ni kisa ambacho si cha kupendeza hata kidogo. Inaumiza zaidi na zaidi na zaidi sana. Kwani mwanamke huyu aliweza kuongea na machungu, hata ukisikiza sauti yake ni sauti yenye machungu. Hii iliweza kutoa malalamishi kwa watu baina watu mbalimbali ambao waliweza kusema maoni yao kulingana na kisa kile. Kuna walioweza kutoa maoni yao, kuna walioweza kusema mkewe aweze kumsamea mumewe, maana ndoa ni kosa samehewa. Hiyo ndizo chanzo, ni chanzo ambacho sijui maoni yako yapi. Je, ni vyema kumsamehea mumewe au je, ni vyema kuachilia mumewe aendelee na ushoga wake? Toa maoni yako kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment. Usisahau kusubscribe ni radhi. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Na tunashukuru sana hapa kwenye Chosen Boy KE kwa kutupatia support yako kila kona ya nchi. Acha tukuacha na maoni ya wananchi ambao waliokuwa wamejawa na hasira.
Imesemekana kwani bibi yake alienda juzi kwa mganga anashindwa. Bibi yake anasema anashindwa, amtimizii daily. Daily hata wamepiga miezi 4, miezi 5 bila yeye kumtimizia.
Akilala na mimi dakika 2 dakika 3. Nikimuuliza mbona ufanya hivi? Yanaambia mwanamume aliyokamilika hawezi kulala na mwanamke masaa mengi. Kama unapenda mwanamke wako dakika kidogo inatimia. Miaka 4 sishiki mimba. Unaona? Miaka 4 sifanyi nini? Sishiki mimba.
Nilipokuja kwa mganga ndo akaniambia nina vitu nimeona kuhusu bwanako.
Mombasa hii.
Mombasa hiyo. Mombasa. Mombasa hiyo. Mombasa Mtwapa hiyo. Jamaa nyuma. Nyuma kidogo jamaa. Nyuma nyuma. Oye. Oye, pisha. Oye. Oye. Nyuma kidogo, nyuma.
Nilioleka nikiwa na mtoto mmoja. Tumekaa na yeye, mimi nimefanya kazi Warabuni, tulivyokuja akanioa. Lakini tunakaa miezi 4 hanidari. Akilala na mimi dakika 2, dakika 3. Nikimuuliza mbona ufanya hivi? Ananiambia mwanamume aliyokamilika hawezi kulala na mwanamke masaa mengi. Kama unapenda mwanamke wako, dakika kidogo inatimia. Miaka 4 sishiki mimba. Unaona? Miaka 4 sifanyi nini? Sishiki mimba. Nilipokuja kwa mganga ndo akaniambia nina vitu nimeona kuhusu bwanako, kuliko nikufiche, wacha tukupatie dawa uende ukafanya. Leo ni siku ya 3. Akilala na mimi dakika 2, dakika 3. Nikimuuliza mbona ufanya hivi? Ananiambia mwanamume aliyokamilika hawezi kulala na mwanamke masaa mengi. Kama unapenda mwanamke wako, dakika kidogo inatimia. Miaka 4 sishiki mimba. Unaona? Miaka 4 sifanyi nini?
Usisahau subscribe, like, comment, share na tunashukuru.
Sishiki mimba. Nilipokuja kwa mganga ndo akaniambia nina vitu nimeona kuhusu bwanako.